Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar inafanya jitihada za makusudi za kuwahamasisha wawekezaji wa ndani kuwekeza nchini. Jitihada hizi ni pamoja na ushajiishaji wa mara kwa mara kupitia maonyesho, midahalo, makongamano na vyombo mbalimbali vya habari. Aidha, viwango vya kima cha mtaji wa uwekezaji kwa mwekezaji mwenyeji vimepunguzwa. Kwa mfano, mwenyeji anayetaka kuwekeza katika sekta ya utalii anapaswa kuwa na kima cha mtaji usiopungua dola 300,000 za Kimarekani, wakati mgeni analazimika kisheria awe na mtaji usiopungua dola milioni 2,500,000. Aidha, ZIPA imeweka baadhi ya fursa za uwekezaji kuwekezwa na wawekezaji wenyeji tu kama vile kuongoza utalii kwa maana ya tour operators. Pamoja na juhudi ambazo zinafanywa na serikali za kuweza kuhamasisha wawekezaji wa ndani, lakini bado kwa upande wa wadau kuweza kuchangamkia hizi fursa, wawekezaji wa ndani bado hauko vizuri. Mwitikio kwa kweli upo chini sana, hamasa ipo chini sana. Bado sehemu kubwa ya uwekezaji ambao unafanyika ndani ya nchi ambao unapita kwenye mamlaka ya uwekezaji ni kutoka nje, kwa maana ya foreign direct investment. Kwa hiyo nichukue fursa hii kupitia baraza lako hili tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuwahamasisha Waheshimiwa wawakilishi kwamba twende tukawahimize wananchi wetu waweze kuchangamkia fursa hizi. Tunahamasisha sana uwekezaji wa ndani na huo ndo tunaamini ni uwekezaji ambao utakuwa ni endelevu zaidi, na tungependa sana kuona kwamba tunajenga uchumi wa kati kupitia wawekezaji wa ndani. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuendelea kufanya, na sisi kama serikali tutaendelea na juhudi hizo za kuendelea kuhamasisha na kuelezea zile fursa, lakini vile vile kisera kama ambavyo tulielezea hata jana wakati tunawasilisha hotuba yetu kwamba tupo katika hatua za kukamilisha sera yetu ya uwekezaji pamoja na kufanya mabadiliko mbalimbali ya sheria zetu za uwekezaji.